Biblia yangu inasema, sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza, sikuambia wazao wa Yakobo nitafuteni bure. Mimi ni Bwana, nanena haki, nasema mambo ya adili. Anataka kuniambia kwamba Mungu alipokuwa anawaita hakuambia waende wamtafute bure. Haleluya. Unaelewa maana ya bure? Yaani unamtafuta, unafanya kazi naye, anakutumikisha au unatumika pamoja, lakini haupati chochote. Anasema sikuambia wanitafute bure. Kwa hiyo kumtafuta kwake kulikuwa na vitu ambavyo wanatakiwa kupokea. Tuko pamoja? Sikuambia wanitafute bure. Angalia ule mstari wa 20 sasa. Mstari wa 20. Asema jikusanyeni mje na kunikaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliokoka, ninyi wa mataifa mliokoka, ninyi wa mataifa mliokoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamwombaye Mungu asiyeweza kuokoa. Anasema watu waliokoka waende wakusanyike pamoja. Hawa waliokoka wakusanyike pamoja. Kwa nini wakusanyike pamoja? Kwa sababu ndani yake wamepokea wokovu. Anasema hawana akili, hawana maarifa wale ambao wanaabudu sanamu. Lakini hawa anasema wana maarifa kwa sababu wamepokea wokovu. Haleluya. Wana maarifa kwa sababu wamepokea wokovu. Anasema jikusanyeni mje ninyi wa mataifa mliokoka. Kwa nini Mungu hasemi kusanyikeni mje nyote? Anasema kusanyikeni nyote ninyi mliookoka. Yesu ni Bwana, lakini ni Bwana wa watu waliookoka. Yesu ni Bwana wa mabwana wa watu waliookoka. Unanielewa? Nataka uanze kuanisha kidogo naposogea kwenye pointi yangu sawa sawa kichwa cha leo nisije nikakuacha. Tunaelewa? Tunapobeba wokovu kama chombo, ni lazima tuanze kukitazama hiki chombo cha wokovu chenyewe, ili tunapokitumia tuweze kukiona hiki chombo kikoje. Ukisoma kwenye mistari hii, maana anataka kuniambia kwamba mtu aliyeokoka ana nafasi ya ushirika na Mungu. Mtu aliyeokoka anayo nafasi ya ushirika na Mungu, yaani kusikilizwa na kusikiliza, kusikilizwa na kupewa maagizo. Anayo nafasi. Sio kila mtu anayo nafasi ya kiwango hiki. Na ndio maana ukiona Biblia ukisoma vizuri kwenye swala la wokovu, haigusii tu kama wokovu, inazungumzia kama agano la wokovu. Mungu anaweza kasema na kila mtu, lakini inapofika kwenye swala la wokovu ni lazima usikie Mungu anatulia, anasema kwa utulivu, anasema kwa utulivu. Wakati mwingine mimi najiuliza, Mungu amemkuta baba fulani au mama fulani sehemu au mtu fulani, anaamua kutuma mtu kutoka mbali kwa gharama na kwenda kusababisha wokovu. Unakuta anatuma wa kwanza, akichemka anatuma wa pili, akichemka anatuma wa tatu, akichemka anatuma wa nne, mpaka huyo mtu apate wokovu. Na kama huyo mtu hajapata wokovu na bado Mungu anaona kuna nafasi anataka kumpa wokovu, ni mtu aliyepata neema kupata wokovu. Ndio maana nimeita neema. Haleluya. Upendeleo. Upendeleo sio kwa sababu tulifanya jitihada ndio maana tumeokoka, no. Sio kwa sababu tulikuwa na vitu vilivyosababisha tuokoke, no.
Ila ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Kuna watu wanaomba hawajaokoka, wanaenda kanisa hawajaokoka, wanalia hawajaokoka, wanatoa sadaka kuliko nyinyi hawajaokoka bado, na wanaendelea kung'ang'ana bado hawajaokoka, na wanajaribu kuteka kwenye matatizo yao bado, wanajaribu kusogea kwenye wokovu, wanakuta ni ngumu bado. Bado. Siku moja tulikuwa tunaenda sehemu fulani, kulikuwa na mkutano. Huo mkutano kuna mtu alikuwa ameandaa, ilikuwa ni semina mkoa mwingine. Hiyo semina nafikiri iligharimu karibu milioni 6. Wakati mimi nimeandaliwa kwa ajili ya kwenda kwenye maombi, nilikuwa naenda huko, na mimi nilikuwa ni miongoni mwa watumishi walikuwa kwenye ratiba za hizo semina, kwa sababu alikuwa mtumishi alikuwa anaongoza semina na watu wengine walikuwa na nafasi kwa ajili ya utumishi huko, kwa ajili ya kazi nyingine hapo. Wakati najiandaa, ghafla Mungu akaniambia, hii semina yote ni ya mtu mmoja. Semina nzima. Yaani huyo mtu naye amesafirishwa, ameenda huko kwenye semina, lakini na yeye ni miongoni ambao Mungu ndiye aliyemwandaa akapokea semina. Mtumishi amegharamia, kuna watumishi wengi, yaani gharama nyingi zimetoka. Walitoka watu kila mahali, kwa mbalimbali, wanaenda kwa hiyo semina kwa ajili ya kuhakikisha semina inafanikiwa, inakuwa na nguvu, watu wanaokoka, si nini. Lakini Mungu akaniambia semina unayoiona yote ni ya mtu huyu mmoja. Nikamuuliza nani, akasema huyu hapa. Kwa sababu nilikuwa nafahamiana naye, alikuwa ni mtu wangu wa karibu. Akasema mpendwa wangu, tunafunga safari kwenda huko, lakini wewe hii semina yote ni ya kwako. Gharama unazoziona zote, kila kitu, Mungu anataka wewe uokoke. Anataka wewe, kuna kitu anataka ufanye. Semina siku 8 imegharamia mamilioni, mtu mmoja amelengwa, naye ameenda, amesafiri kama mhudumu. Unaelewa ninachokisema? Ninaposema wokovu ni neema, ninaposema wokovu ni kitu cha kiagano, usifikiri ni rahisi. Usifikiri ni rahisi kama unavyofikiri. Tukakaa katikati ya semina, na nilikuwa na vita kweli. Ilikuwa na vita kuanzia juu hadi chini, sio kwa mwombaji, sio kwa yeyote. Ilikuwa na vita ya ajabu. Hata wengine tumejiandaa, tumeandaliwa na Mungu miezi 4 kuomba, kukusanya nguvu kwa ajili ya hiyo semina. Na kila mmoja kwa namna yake. Waombaji na wahudumu waliosafiri ni zaidi ya 20. Bado watumishi wengine. Lakini analengwa mtu huyu mmoja. Vita kwa kawaida. Nakumbuka siku moja nilifuata usiku. Maana walikuwa waliona anapambana kwa roho ilikuwa ngumu, walianza kumfuata mmoja mmoja wa kuagiza mahali hapo kupambana naye. Kwa hiyo unaposema wokovu, usibebe wokovu kwa sura unayoibeba wewe. Unafikiri kuna wakati tunasema wokovu ni sawa na mtu vile amejiunga kwenye kwaya, kwamba na mimi mwana kwaya fulani, au amejiunga kwenye chama fulani cha kufa na kuzikana, au kile vyama vingine mnavyojiungaga vya kununua magauni au vya kununua sufuria au vijiko au vitenge mlivyo navyo, mnafikiri ninafanya kwamba na mimi niko kwenye chama. Yani anajivuna kana kwamba ni kitu kidogo alichonacho kujivunia cha maonyesho. Haleluya. Haleluya. Nimekutolea mfano uweze kuona. Na watu wengi walijeruhika kwenye ile mkutano, nakumbuka. Waliumia. Ilikuwa na madhara mengi sana. Ilikuwa na madhara mengi sana. Kulikuwa kugombana waombaji na kadhalika kule ndani, ili tu mkutano uende vizuri. Mkutano wa watu karibu mkutano wa watu walikuwa wanahudhuria karibu 3,000. 3,000, 3,000 na kitu. Lakini alikuwa analengwa ni mtu huyu. Inawezekana na mhubiri ajue. Kama mhubiri angejua asingeenda. Angegoma. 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 Mambo ya Mungu ni ajabu sana. Angegoma. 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 Singekubali. Najaribu kuja kwako. Napozungumzia hii somo kutumia wokovu ili kuvunja maagano, Unaweza ukabeba wokovu kwa sura uliozoea. Unajua kuna mtu ameokoka ili awe anahudumiwa, labda wanaombewa kanisani, wasimkatae, wasimseme ni pagani. Ameondoka kwenye chama cha wapagani na ameingia sasa kwamba sasa na mimi nimo miongoni mwao. Maana miaka ya saizi ukiwa uendi kanisani unachekwa. Bora wewe unaenda kanisani hata kama ni mchawi, bora unaenda kanisani hata kama ni mlevi. Kwa anapika pomba, akimaliza anapika pomba anaenda kanisani. Ndivyo watu wanavyofanya na wapo. Unajua kwa nini najaribu kusema namna hii? Nataka uone kwanza wokovu wenyewe. Haleluya. Na gharama yake. Yesu alipoteswa msalabani, aliteswa ili wewe upokee wokovu. Namba moja, upokee nini? Kumbuka, wokovu ndio pekee unaokupa nafasi awe Bwana wako. Yaani aweze kukutuma na uweze kumwambia ya kufanya. Ushirika wa utumishi wewe na Yesu unatokana na wokovu ulionao. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikusogeze kidogo kabla sijachimba huko ndani kuingia ndani kabisa. Kwa tumeona kwenye kitabu cha Isaya anajaribu kusema nikusanye mje nyinyi mataifa mliookoka. Kwa maana yake ambao hawajaokoka hawana nafasi. Ngoja niangalie kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya pili. Ule mstari, sura ya pili mstari wa pili, wa 22 na wa 25 na wa 24. Lakini nataka niruke, nilitaka ule mstari wa 29 na kuendelea, lakini nataka nisome hii pia. Matendo ya Mitume ile sura ya pili mstari wa 22 na ule mstari wa 24. Biblia yangu inasema hivi: enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno yangu, hata maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi mwenyewe mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua. Mstari wa 29 na ule mstari wa 34, kama itapendeza tuone. Hebu nenda mstari wa 36. Mstari wa 36 hadi ule kuendelea hadi pale chini. Anasema hiyo hiyo Matendo ya Mitume, anasema basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Neno Kristo linatokana na neno Masihi. Sawa eh? Mstari wa 37 anasema waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa hapa anasema wakitubu watapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Sasa ukiangalia anaposema kipawa cha Roho Mtakatifu hamaanishi kipawa kama unavyofikiri, anamaanisha upendeleo wa wokovu. Haleluya! Ili na Yesu awe Bwana kwao, maana hatuokoki ili tupokee Roho Mtakatifu. Tunaelewana eh? Haleluya, haleluya. Tunapotazama wokovu ni kitu cha kiagano, cha kiagano. Na ndio maana kuna watu wengine ukiuliza unakuta kuna mmoja aliokoka, kuna mmoja aliokoka. Kama aliokoka kwenye familia mmoja, ghafla na yule akatoa sadaka, akaomba kwa ajili ya familia na kuweka maagano na Mungu kwa ajili ya familia. Baadaye kizazi tena kinainuka mmoja tena, Mungu anamfuata, maana kuna agano lilitangulia. Israeli anapokea wokovu kwa sababu ya agano.
Ni kitu cha kiagano. Nisikilize sasa mpendwa wangu. Ukisogea mbele kwenye kipengele hiki utaanza kuona kitu kingine ambacho Mungu anatamani uweze kukijua kwenye somo hili. Kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kujali wokovu kwa sababu hatujui wokovu ni nini. Lakini najaribu kusemesha thamani ya wokovu sio kwenda kanisani. Thamani ya wokovu sio kusema Yesu ni Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4, lakini leo nitaanzia wa 3 baadaye nitasoma wa 4. Kuna mtu ana Biblia au hayupo? Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Kwa maana mstari wa 3, Waebrania sura ya 2 mstari wa 3. Sisi je, kuna mshangao pale, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Angalia kwenye kipengele cha kwanza kuna kiulizo pale. Sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Kuna kiulizo pale. Kwa nini mwandishi huyu anakuja kulihoji kanisa au na yeye anajioji pamoja na Wakristo kwamba sisi tutapataje kupona tusipoujali wokovu na mkuu namna hii? Maana anataka kuniambia kwamba madhara tulionayo na madhara yanayokuja yanatokana na kutokuujali wokovu. Tuko pamoja? Tatizo linalokuja ni kwa sababu ndani ya wokovu hatujaweza kuzingatia hiki kitu cha wokovu kimesababisha sisi tusipone. Maana yake kuna namna ambavyo Mungu angetakiwa kuwahudumia, hawezi kuwahudumia kwa sababu wokovu ameutupa pembeni. Na alianza kwa, inawezekana Mungu alimfunulia kwa namna ambavyo yeye aliona, lakini anasema tutapataje sisi kupona? Manake ili mtu apone anatakiwa aanze ajali wokovu, manake ajue thamani ya wokovu, autumie wokovu ili apate uzima. Haleluya. Haya. Ukisikia kupona maana yake kuna maumivu, eh? Ukisikia kupona maana yake kuna vifungo, eh? Ukisikia kupona maana yake kuna matatizo. Ukisikia kupona, kwa ili niweze kupona nijali wokovu, maana yake ili nitoke kwenye changamoto. Sasa Biblia haijasema kujali kwa namna gani, lakini amesema kujali wokovu. Kwa lugha nyingine anataka kuniambia kwamba ndani ya wokovu kuna uzima wa watu ambao umetunzwa ndani ya wokovu. Ndani ya wokovu kuna mafanikio ambayo ya watu yanaweza kupona kwa sababu ya wokovu walionao. Kwa wokovu unatumika kama tiba ya kuwasaidia hawa watu ambao wanasogea mbele za Mungu. Wokovu hautumiki kama maonyesho au kitambulisho kama hawa watu ni watu wanaosali. Ndio maana ni rahisi siku hizi tunajitungia na tuwe kanuni yetu. Mimi kwa majina naitwa fulani, nimeokoka na mpenda Yesu. Tunajuaje kama umeokoka? Kwa maneno yako tu. Ukiniambia nimeokoka na mpenda Yesu, hayo tu yanaweza kusababisha sisi tukuamini kama umeokoka. Sasa kuna haja gani kuniambia wewe umeokoka wakati wokovu sio vazi ambalo tunaweza tukaliona kwa mwili? Wokovu ni kitu cha rohoni cha kiagano na Mungu. Ni kitu cha rohoni cha kiagano na Mungu. Kitu cha rohoni cha kiagano na Mungu. Sio kitu ambacho kinaweza kuonekana. Na ndio maana Ukishafika hapo, sio swala la kabila, sio swala la dhehebu, sio swala unatoka wapi, kushoto kulia, wewe ni kabila gani, havina uhusiano. Unapofika hapo, kuna kitu umepokea cha kiagano. Na ndio maana Mungu anaposhuka kwenye wokovu, Biblia inasemaje? Inasema anakuwa Bwana. Maana yake wewe ni mfanyakazi wake rasmi, wewe ni mtumishi wake rasmi. Haijalishi unapenda au upendi, haijalishi umechagua utumishi au hujachagua, lakini ukichagua wokovu, yeye anakuwa Bwana wa kwako. Haleluya. Wakati Mungu ananifundisha masuala haya ya utumishi, nilifikiria na utofauti, kumbe ni kitu kimoja. Ndio maana ukifika mahali ukasema mimi kwa kweli sipendi kutumika, Mungu anakuuliza bado natamani kuendelea na wokovu au hutaki? Yeye ni Bwana. Sasa kama Bwana, maana yake kuna wafanyakazi. Haleluya. Haleluya. Haijalishi unataka hautaki. Wokovu unapofika mahali unatakiwa usimame kwa namna hii, utazame kwa namna hii, kama kitu cha kiagano. Na ndio maana ukipokea hakuna anaweza kukunyang'anya. Hakuna. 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 Hata shetani hawezi. Hakuna anaweza kukunyang'anya. Hakuna. Iwe baba iwe mama hawezi. Ikifika hapo ubaba na umama huwa unapotea. Hivyo nafikiri baba yako anajua, alipewa taarifa habari za kuokoka kwako. Wakati Yesu anakuokoa wewe, baba yako alipewa taarifa? Mume wako au mama yako alipewa taarifa? Hata wana ndoa wenyewe. Unajua baba, unajua mama, unajua mume, si nini. Wakati Mungu anakupa wokovu, mlikuwa wote, alimuomba kibali. Na ndio maana ukisoma Biblia inasemaje? Toka wewe Ibrahimu, toka wewe. Haleluya. Toka wewe. Ni maamuzi ya mtu. Kuna mtu anahitaji kuwajibika. Anahitaji kuwajibika. Sasa toka wewe. Wokovu unapofika mahali ni wa mtu binafsi. Unaweza ukazaa mtoto wako kabisa wa kumzaa na ukafika mahali Mungu akamkataa na wewe akakuchagua. Nasema mtumishi, mbona kama nataka kuvuka mipaka kidogo? Sivuki mipaka. Twende pamoja na wewe kile kitabu cha Malaki ile sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza nisomee kwa sauti tuweze kusikia wote. Unaweza ukazaa mtoto mwenyewe uliokoka na Mungu akamkataa mtoto wako kutokana na mazingira, au akachagua wawili, mmoja akamwacha, akamkataa. Ni jambo la agano, la kiagano. Twende. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. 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 Watoto wote ni wa Isaka, mtoto aliyekuja kwa ahadi, lakini mtoto mmoja anakataliwa na mmoja anakubaliwa. Na ukiendelea kusoma pale chini anasema huyo Esau hata akijenga mji nitauharibu kabisa. Yeye atakuwa anajenga, mimi nabomoa. Mimi Bwana nabomoa. Sio kwamba alikosea, kuanzia tumboni alikataliwa. Atakuwa anajenga, Bwana anabomoa. Atakuwa Esau na kabila yake. Na miaka hadi sasa hivi sasa hivi wamebaki sio 200,000, sio 300,000, 300,000 au 400,000. Ni taifa la siku nyingi sana. Wako 300,000 au 400,000. Nilikuwa nasoma ripoti ya karibuni. Si wengi sana, usifikiri ni wengi. Kama kanazidi kusinyani kadogo. Mnamfahamu Esau ni nani? Eti jirani zake eti ni nani? Esau. Wa Palestina. Wako pembeni mwa Israeli. Kila siku wanapigana na Israeli. Pembeni. Anaweza Mungu kabisa akatoa. Mungu ni wa ajabu sana. Unaweza kukuta katikati ya mganga wa kienyeji, alafu mtoto wake mmoja amechaguliwa na Bwana.
Haijalishi alikuwa anashikilia ile mikoba na mganga alipanga kwamba ndio mbeba mikoba baadaye, lakini Bwana akimchagua mikoba inaachiliwa, maana ni neema, ni agano la Mungu, anachagua. Haleluya, haleluya. Na ndio maana nakwambia ni neema, ni neema. Usifikiri ni kitu ambacho unaweza kukikuta, unaweza kaomba tu akakupa Mungu. Si rahisi kama unavyosema wewe. Anaweza akakusamehe dhambi zako lakini asikupe wokovu. Anaweza akakupa pesa asikupe wokovu. Anaweza akakupa watoto, akakupa kila kitu asikupe wokovu. Na ukawa unaomba kila siku na asikupe. Maana wengine anafikiri kwamba ni kitu chepesi, Mungu anaweza akagawa kama anaweza kugawa baraka, eh? Au anaweza kugawa vitu vingine. Sio kama unavyofikiri wewe. Sio kama unavyofikiri wewe. Aliwahi mtumia hata Balaamu mganga wa kienyeji kutoa unabii. Hujawahi sikia Biblia? Kasoma kitabu kile cha Hesabu sura ya 24 na 25, utaona Balaamu mchawi akaacha kutikisa terafi yake na uganga wake, akaenda akamwita Bwana. Hujaisoma Biblia yako? Samson anatoka kwa kahaba kule kwa Delila kuzini na yuko njiani, upako wa Roho wa Bwana anamuingia na anang'oa mageti. Hujasoma? Hujasoma? Haleluya. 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 Daudi alikuwa na wake wengi sana na watoto wengi sana, lakini mtoto aliyekuja kushukiwa neema na kutumiwa nabii kwa ajili ya kutoa jina ni mtoto wa bibi mdogo wa mwisho ambaye alizaliwa, anaitwa Sulemani. Alikuwa sio mtoto wa bibi mkubwa, mtoto tena mtoto ambaye wa mke ambaye kwa mke wa Uria. Sio ndio hivyo wapendwa? Najaribu kusema neema, neema, neema. Na ndio maana unapofika mahali kwenye wokovu usianze kuchukulia kitu cha kawaida. Ninapoenda kwenye somo hili tunaenda nalo, unaweza ukafika mahali ukaanza kuchukulia kama kitu cha kawaida, kama vile ambavyo tunabeba sare za kwaya, tunabeba baadhi ya vitu vya utambulisho tunabeba ili tuonekane na sisi tumo. Inapofika kwenye wokovu hapa, piga breki kidogo, fikiri mara mbili. Haleluya. Na mtu ukiona na kushawishi uache wokovu, anasema wewe achana na Mungu. Akisema achana na Mungu, maana ujue kabisa adhabu yake ni kubwa. Biblia inaniambia hivi kwamba Israeli walipokataa neema ya wokovu, Mungu alitoa kwa mataifa. Alitoa, akatoa neema ya wokovu kwa wana wa Israeli, akapeleka kwa watu ambao Mungu aliwakataa, aliwachukia toka kuzaliwa kwa matumbo ya mama yao. Haleluya. Sisi hatukuwekwa ratiba ya Mungu ya kupokea wokovu. Na ndio maana ukiangalia mwanamke alimwambia sio vema mbwa kuwapa mbwa chakula cha watoto. Mataifa walikuwa kama mbwa. Lakini mwanamke anasema hata mbwa huokota makombo. Kama Waisraeli wasingekataa. Vipo vitabu vingi vya unabii vinavyoeleza hayo, sitaki kugusia huko. Nataka kukuonyesha kitu. Unaweza ukaingia neema kwenye familia yako ukajikuta umepata wokovu, ukaanza kuona kama ni kitu cha kawaida ambacho Mungu ameachilia, au ni kitu ambacho umefanya jitihada ambako upate, au kwa sababu ya sadaka, au kwa sababu ya kitu chochote ulichofanya ili upokee hicho kitu ulicho nacho. Na unapoenda kukitumia hiki kitu unaanza kukiona ni kitu unacho, lakini huwezi kukitazama kama kinaweza kukusaidia huko mbele. Haleluya. Kikishakuwa fashion kinapoteza ule mzigo wake na msisitizo wake. Anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kumbe kule ndani lazima tuthamini, tujali, tuheshimu. Kitu unachoweza kukiheshimu unaweza kukichunguza, unaweza kukitazama kwa sura nyingine. Alitaka tuanze kutazama na kuchunguza wokovu vizuri. Anataka tuanze kutazama kwa sura mpya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye Biblia, ukiangalia Biblia inasema wokovu unakuwa. Wokovu na nini?
Kile kitabu cha Petro wa kwanza, sura Petro wa kwanza, Petro wa kwanza ile sura ya pili mstari wa kwanza na wa tano. Mimi nitasoma wa kwanza na wa tatu. Anasema basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamaneni maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kukua ndani ya wokovu. Na ndio maana nimesema hivi kwamba ndani ya wokovu, huyu mwandishi wa Ibrania inawezekana itaka tuanze kutazama wokovu kama kitu maalum ili tuanze kuona vilivyomo ndani. Kama hatutaona thamani ya wokovu, hatutaanza kufuatilia vile ambavyo vimebebwa ndani ya wokovu. Ndio maana nasema sisi je, tutapataje kupona? Maanake sisi tunaweza kupona tukiujali wokovu. Lile neno kujali maanake tuchunguze vizuri wokovu ili tuweze kupokea kitu cha Mungu au uzima wa Mungu ndani ya wokovu. Haleluya. Haleluya. Haitaki tuanze kuchunguza. Kama kuna kuukulia, manake kuna kupanda hatua kwenda hatua. Usifurahie wokovu na kusogea mbele. Lakini nimekwambia ni kitu cha kiagano. Ni kitu cha kiagano. Sasa unapotaka kusogea mbele ya somo hili, angalia amesema mpate kuukulia wokovu. Anasema wekeni mbali. Wekeni mbali husda, masingizio. Pale ametaja aina ya dhambi nyingi tu ambazo anasema waweke mbali ili wapate wanywe maziwa ya akili, wapate kuukulia wokovu. Maana nataka kuniambia kwamba ukuaji wa wokovu na dhambi kuna mahusiano. Haleluya. Ukuaji wa wokovu au tatizo la wokovu ni dhambi. Kwa mtu anaweza akaokoka ili aweze kukua, anaweza kakua kama yeye ataamua kushughulikia dhambi. Anasema wekeni mbali. Angalia ule mstari wa kwanza. Basi wekeni mbali. Wekeni mbali. Ile neno kuweka mbali manake muwe tayari kupambana na dhambi ili nafasi ya wokovu ipatikane, au kutumia wokovu mlionao ili muanze kutumia kwa ajili ya kupambana na dhambi. Wokovu mlionao mtumie kwa ajili ya kupambana na dhambi. Wekeni mbali uovu wote na hila na husda na masingizio yote, kama watoto waliozaliwa sasa. Kama watoto waliozaliwa sasa. Au kwa lugha nyingine, kwa sababu mmepokea wokovu, tumieni nafasi hiyo ya wokovu kwa ajili ya kujitenga na uovu. Mambo mawili ya msingi katika kipengele hiki. Unapookoka lazima ujue upande mmoja umepokea wokovu au roho ya Mungu ya wokovu. Sawa, eh? Itakayokusaidia kutimiza mapenzi ya Mungu upande mmoja. Lakini upande wa pili umebeba dhambi na maagano na mifungo na vitu vingine mbalimbali ambavyo ni kikwazo mbele ya Mungu. Ni kikwazo mbele ya Mungu. Ngoja nikurudishe tena kwenye kitabu cha Ufunuo, kile kitabu cha Mwanzo kidogo kabla sijasogea mbele, alafu kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Napenda kusoma mistari hii kwa sababu kuna kitu kiko ndani yake ambacho ni muhimu sana kukijua. Anasema Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Kama hajatoka hatakuwa na uzao, manake watakuwa wanakufa. Unanisikia? Ili alikuze, Familia anasema toka, manake asipotoka kuna kitu kinazuia. Mungu amemchagua sawa, hata wewe umeokoka sawa, lakini kuna vitu ambavyo vimebaki kule ndani. Swala la kutoka lilikuwa la Ibrahimu, swala la kukana mifumo ya ushirikina ya ukoo ilikuwa ni ya Ibrahimu. Tuliangalia pia Yoshua ile sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza, Tuligusia kule. Anasema toka ili uwe baraka, ili uwe baraka, ili watu watakao kutazama wabarikiwe. Ni lazima kuna kitu utoke, hata kama nimekuchagua, lakini ni lazima utoke, utoke mahali hapo. Babeli au Misri ni miji inayofananishwa na dhambini. Haleluya. Vitofu vya dhambi, katikati ya dhambi. Toka, toka. Sasa watu wengi wanapobeba wokovu upande mmoja, hawataki kutazama upande wa pili wa matatizo yao, upande wa pili wa maisha yao, upande wa pili wa vifungo vyao, upande wa pili wa mifumo ya maisha ya kurithi walioipokea toka kwa wazazi wao. Upande wa pili hawatazami. Wanataka waridhike na wokovu, lakini hawataki kutazama upande wa pili. Na ndio maana nasema wekeni mbali, manake mpambane na vitu ambavyo viko kinyume na kusudi la Mungu. Haleluya. Lakini njia gani? Kwa sababu mmezaliwa, manake wokovu mlio nao tumieni kama sehemu ya kupambana. Na ndio maana unapofika mahali unaanza kujali wokovu na kupigania wokovu, ghafla Mungu ataanza kujifunua kwako. Ataanza kusema na wewe. Ataanza kusema kile kizuri, kile sio kizuri. Haleluya. Haleluya. Umaijiuliza kwa nini Mungu huwa ananyamaza? Yaani unaweza kukuta umekaa kwenye familia ya ajabu, ya ajabu. Alafu unatembea baadaye unaanza kumwambia Mungu, umefika mahali sasa Mungu, nimetoka ujana mpaka uzee, maisha ndo anaenda hivyo sasa hivi. Huyo Mdameski ndiye atakaye miliki vyote, yaani hawa wageni ndio watakaorithi biashara zangu, hawa mazingira haya kweli tutaenda kuachilia watu wengine wafaidike nayo. Asikia Mungu anakuambia hapana, mimi nilikuwa na kusudi. Sijawahi panga huyo mtu kurithi, wala sijawahi panga baraka zako zipotee. Kwa nini Mungu sasa? Anaambia kwa sababu kuna vitu uliviruhusu. Haleluya. Haleluya. Ngoja jambo namna hii. Ngoja jaribu namna hii. Tumeelewana kwenye mstari eh? Kama hawezi kutoka kuachilia baadhi ya vitu, hawezi kustawi, hawezi kuheshimika. Maana anasema atalikuza jina lake, maana kuheshimika. Tuko pamoja? Hawezi kuwa na baraka yeye mwenyewe, na hawezi watu wengine kubarikiwa kutokana na yeye, kwa sababu yuko kwenye mazingira ambayo yamefungwa. Haleluya. Pamoja na kumjua Mungu. Angalia kile kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 na kuendelea. Kumbuka nazungumzia kutumia hiyo neema ya wokovu, wokovu ulio nao. Asema Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inuka sasa macho yako ukatazame kutoka ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Hii ni Mwanzo 13 mstari wa 15 wa 14 na kuendelea. Hebu nisikilize madhara ya kutembea na vile vitu. Ibrahimu alikubali kutoka, lakini alitoka na Lutu. Unaweza ukatoka, lakini ukaendelea kufurahia maisha uliyotoka nayo kwenu, maisha aliyoishi baba, maisha aliyoishi bibi, maisha walioishi wazazi wako. Na wewe kama ni mwanamke unataka kuingia kwenye ndoa, nipate ndoa kama ya baba, kama ya mama, nikipata vyakula vinatosha tu we, vinatosha tu we, vinatosha. Kula chakula kwa kweli, nikala chakula kwa kweli, mengine tuachie wengine. Na wewe unajiona na akili unavyosema namna hiyo. Unasahau utazaa watoto, utakuwa na wajukuu, unasahau. Kama vya kukutosha wewe utakufa navyo wewe, na wenyewe wanatakiwa watafute vya kufa navyo wenyewe. Wazazi wanaachia urithi watoto wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Baraka ya Mungu hutajirisha, haina huzuni nayo, haijachanganyikana na huzuni. Ndivyo Mithali inavyosema.
Kuna maisha unaweza ukaishi ile kuridhika ndani yako. Usifikiri ni kitu cha kawaida, ni kitu kilichobebwa toka kule. Huyo ni Rutu ameingia ndani, kama hautaweza kumwachilia. Ibrahimu, namshukuru Mungu kwa neema yake, aliamua kuwagombanisha wafanyakazi wa Ibrahimu na wa Rutu, ndipo wakaachana, na huyu akaenda kusini, huyu akaenda kaskazini. Walipoachana, Mungu alishuka kutimiza agano lake, akasema nchi ni ya kwako na watoto wako. Angalia kule mwishoni, hadi kule nimekupa, hadi pale nimekupa. Kuna watu ambao Mungu aliwaambia kuna neema nimeandaa ndani ya maisha ya wokovu wako, na alipoingia hajaiona wala kuionja. Haleluya. Kwa nini? Ametoka na Lutu. Kuna vitu ametoka navyo, amevibeba, amevibeba, amevibeba. Kama ni hasira, shanga ameibeba, ametoka nayo ya babu, ya bibi, ya baba, anayo ndani. Sisi ndivyo tulivyo. Mimi nimeokoka, lakini nina Lutu wa babu, nimetoka naye, ninaye madhabahuni. Haleluya. Ninaye. Usifikiri ni rahisi kama unavyofikiri. Na ndio maana ninachokusemesha ni lazima uone umebeba mkono mwingine kitu kingine na mkono mwingine kitu kingine. Unapoingia kutumia wokovu, anaposema kukulia wokovu, maanake kila hatua ya wokovu iwe ni sababu ya wewe kutatua vitu vingine. Au kwa njia hiyo tumia wokovu wako kwa ajili ya kuondoa vikwazo vya kipepo au vya nyuma vya maagano kwenye familia yako, kwenye kiwango chako, kwenye kiwango chako, kwenye kiwango chako, kwenye kiwango chako, kwenye kiwango chako. Maana kiwango chako cha wokovu ndio kiwango chako cha ahadi za Mungu kutimia kwako. Ni agano. Maagano huwa yanakuwa. Unapofika hatua fulani, hakikisha unasafisha sawa sawa na kiwango hicho. Yaani ndani yako tengeneza chuki ya utawala wa giza sawa sawa na kiwango hicho. Mungu alimuona Lutu kama kikwazo, lakini Mungu kwa sababu alikuwa si ni binamu yake Ibrahimu, Mungu hakusema na Ibrahimu kwamba unajua nilikwambia toa wote ubaki peke yako. Akanyamaza kimya. Umependa, umechagua, umeliacha kwangu. Kwa anaendelea kusimama na wewe. Mungu alisema naye kila kitu Ibrahimu, lakini hakusema naye kitu cha baraka. Hakusema nao agano alilosema nao, hakuachilia. Hakumuonyesha nchi aliyokusudia, hakumuonyesha mahali neema yake alipoachilia. Haleluya. Kwa unatembea na wokovu Januari, Disemba, Mungu ataendelea kusema unajua unatakiwa uende kushoto, nenda kulia, nenda kushoto, hapa pana maadui, pana njaa, nitakulinda, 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 nitakutunza, nitakutunza, nitakutunza. Sasa Mungu, kila siku nasikia kutunzwa. Ninavyojua mimi kuwa na vitu, mbona sina kitu? Neema ya Mungu yatosha. Anashindwa kukuambia kwamba umetembea na Lutu. Ache kwanza Lutu. Haleluya. Haleluya. Hebu nenda kwenye kile kitabu cha Ezekieli sura ya 18 ule mstari wa kwanza na wa pili. Alafu taluka utaenda mstari wa 4. Alafu taluka utaenda mstari wa 19. Sura ya 18. Anzia wa kwanza na wa pili, alafu taluka utaenda wa 19. Ndio. Aha. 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 Angalia mstari wa 4. Mstari wa 19.
Ndio. Okay. Inatosha. Anasemaje? Msema kwa sema watu wanasema kwa nini matokeo ya wazazi yanaonekana kwa watoto? Anasema sasa kama alivyo baba na mwana ni kitu kimoja. Hivi unajua kwa nini Biblia nilikuwa nakusema toka kati, toka kati. Aliwatoa kati. Tulisoma ile Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 13 Naye alituhamisha kati kutoka katika nguvu za giza. Kama kuna nguvu za giza kuna utawala giza. Kwa nini hili? Anataka kutuambia kitu kingine hapo. Ukienda namna hii utaanza kuona anachotaka kukugusia huko ndani. Unapotenda dhambi, anaona umeamua kuchukua sura ya baba yako ndani ya wokovu. Umeamua kumchagua baba yako huyo huyo mshirikina kuanda nao kanisani. Naye ajivunipo kwamba na mtoto mshirikina kanisani, na mtoto mwenye kiburi kanisani, na mtoto mwenye jeuri kanisani. Yule anasumbuaga, anasumbua sana watu yule. Nampenda sana, anasumbua sana watu. Usimchokoze, ni mkorofi. Usimwone ni mzuri, ni mtu aliyeokoka, lakini ukimchokoza ni mkorofi sana yule. Manake ndani yake wanampenda ndani yake, lakini amebeba kitu. Amembeba Lutu kule ndani. Unapofika mahali unatamani kumwambia Mungu, mbona huyatazami haya? Nisikilize, Mungu ananyamaza. Anafanya nini? Na ndio maana usiposhughulikia kiagano utakutana kama vile Biblia inavyozungumza habari ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Ibrahimu alikuwa na tasa, tuko pamoja? Isaka alikuwa na tasa, sawa? Mke tasa. Na Yakobo pia. Inapofika mahali anatakiwa kufanyeje? Anatakiwa aanze kushughulikia mwenyewe. Asiposhughulikia, anatakiwa aanze kumuita Mungu mahali hapo kwamba nina mzigo nilibeba toka huko. Maana Ibrahimu alishughulikia kivyake, hakushughulikia kwa mfumo wa familia, ashughulikia kivyake. Kwa anapoendelea mbele, anapozaa mtoto, mtoto anaingia kwenye agano lile lile, maana ile dhambi iliponywa kwa ajili ya Isaka, iliponywa kwa ajili ya Ibrahimu. Aliomba kivyake, alikuwa anamwomba Mungu mtoto, alikuwa haombi Mungu familia, alikuwa haombi kwa ajili ya ukoo, alijiombea yeye mwenyewe. Angalia, najaribu kusemesha vitu unavyoweza kubeba. Ukafika mahali ukashangaa mambo yamekwama. Yamekwamaje? Mbona Mungu amenyamaza ahadi zake? Ni kwa sababu ndani yako kuna Lutu umembeba. Haleluya, haleluya. Na ndio maana watu wengi wanasema, yani afadhali nilipokuwa naokoka. Yani nilipokuwa naokoka Mungu alinisemesha mambo mengi sana wazi wazi. Alisema lile, alisema na lile, alisema na lile, alisema na lile. Alisema. Sasa alikwambia ili uweze kutekeleza. Hao ambao walikuwa kina Lutu au vifungo au sababu ya kusababisha Mungu ashindwe kuingia kwenye maisha yako. Watu wakifika mahali wanaanza kusema Mungu tenda, Mungu tenda, umenisemesha na shukuru utakuwa umetenda tayari. Aliyekwambia amekuonyesha ushughulikie, hajakuonyesha kwamba limeisha. Kumbuka kwenye kipengele hichi, kila hatua, kila hatua, kila hatua, kila hatua ya wokovu wako, kila hatua inatakiwa iwe na matokeo ya kiroho kwako. Kila hatua inatakiwa, yani hatua ya wokovu inapokuwa ya kiagano ndani yako na Mungu, kuna vitu vya Mungu vinatakiwa vitindike kwenye maisha yako. Haijalishi ni siku moja au ni siku mbili. Kama hatua ya wokovu itapanda leo na kesho utapigana, utasoma neno, utaendelea kuchukia dhambi na kuhakikisha unakaa mbali na dhambi. Baada ya siku tatu kapanda hatua tena kingine kwa kufunga na kuomba, unashangaa ghafla tena Mungu anaanza kutimiza ahadi zake. Haleluya. Sisi tunaona anasemaje? Alipokwisha kuachana Mungu alishuka. Kwenye ahadi za Mungu hahitaji uendelee kumuita. Shuku najua sasa niko peke yangu sasa, kale kazambi nimekaacha. Hapana, ukishaacha Mungu anashuka. Haleluya. Sio kwa kusema unajua Mungu shuka. Mimi hapa Mungu, mimi hapa.
Haina haja, anaona mbinguni. Na ndio maana alikuwa anatamani zile baraka kwa ajili yako. Amekuchagua katika wengi. Ile neema ya wokovu anataka uende hapo. Na ndio maana ukifika kiwango fulani cha wokovu utasikia Mungu hazungumzi tu na habari ya dhambi yako, anaanza kuzungumza na habari ya ndugu. Ngoja nisimame kidogo hapo. Kuna wakati Mungu anashindwa kusema kwa sababu hataki kuonekana amewatenga kifamilia, kama kwa Ibrahim. Kuna tutabia pa ukoo, akiona tuendeleza anakuacha, kwa sababu akianza kugombana usije ukasema Mungu anataka nitenganishe na ukoo wangu. Anakuacha. Lakini ukikubali, Mungu anakupa nafasi nyingine. Na ndio maana ni ngumu sana ukasikia baba, mama, Mungu akikwambia ni mchawi, atakuacha. Atakuacha kwanza. Siku akiwa nimekazana, nimefika pamoja, Mungu niambie ukweli, niko tayari kusikia. Haijalishi ni wa karibu au ni wa mbali, haijalishi ni mimi mwenyewe ni mchawi au jirani yangu. Mungu anasema fulani huyo hapo. Usipofika hapo, wengi hawasikia, Mungu ananyamaza. Kwa sababu aiwaambia baba yako, unamwambiaje? Utaanza kugombana naye, utamsikiliza? Atakuwa Mungu bado kwako? Utamwamini tena Mungu? Neema ya wokovu. Anataka kule ndani uwazi, uwe tayari. Lakini nasemaje? Nisema tuseme kidogo hapo. Kiwango cha wokovu kikishavuka kiwango cha mateso yako, Mungu anaanza kuzungumza na familia yako kupitia wokovu wako. Anaanza kutaka kutengeneza matatizo ya familia kutokana na kiwango cha wokovu wako. Kinapopanda hakiwi cha kwako tena. Anaanza Mungu kuingia kwenye asili ya kuzaliwa kwako. Kwa utasikia Mungu akianza kuzungumza na wewe mambo ya kiagano ya wokovu kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya jamaa zako. Kwa nini? Kwa sababu kiwango cha wokovu kimevuka kiwango cha kwako. Haleluya. Sasa ule wokovu unaweza ukawa uzima wa watu wengine. Hautangulii kwa watu wengine, unatangulia kwako peke yako. Haleluya. Lazima ufike hapo, na ndio maana watu wengi sana hawaukuzi wokovu kwa sababu hawaoni manufaa ya wokovu. Hawakuzi wokovu, hawataki kupigania wokovu ukue kwa sababu hawajui manufaa yake. Na ndio maana unaweza kukuta kwenye familia yako umefika mahali umebaki peke yako uliyeokoka. Nimewahubiri hawasikii, nimewaambia hawasikii. Mungu mwenyewe atajua watu wake, kwani mimi niwaleta duniani? Lakini nasahau kwamba kuna mahali tumekwama. Biblia inasemaje? Ukiwa baraka ndipo utakuwa baraka watu wengine, eh? Kwa hata wewe neema ya wokovu ikivuka kiwango fulani, hiyo neema Mungu haiwi ya kwako peke yako, inaanza kugusa familia. Inapogusa familia, familia wataanza kuwajibika kwa ajili ya wokovu wako na wokovu wao. Ukienda kwa Mungu ambia kwa nini Mungu unawaambia lazima muokoke, anasema kwa sababu fulani ameniambia mimi Mungu niingie kwenye hii familia. Haleluya. Haleluya. Usikie tena Mungu akisema na wewe, utasikia akisema na familia kupitia wewe. Akisema na familia, akisema na akigusa familia, akigusa familia, akigusa familia, akigusa familia, kwa sababu ya wokovu wako. Umefika kiwango fulani. Umefika kiwango ambacho Mungu anaona unaweza kuleta uzima kwa watu wengine. Unaweza kuleta uzima kwa watu wengine. Haleluya. Unapokuza, na ndio maana ni muhimu sana kukuza. Kwa lugha nyingine ukiangalia, nilikwambia unabeba sehemu mbili. Unakumbuka eh? Kumbuka unapopanda kwenye wokovu, hakikisha unabadilika au unatoka kwenye asili yenu kabisa. Mpaka wafike watu waseme huyu utafikiri sio mjukuu wa ukoo fulani. Kila siku anasema, yani ukimwangalia ni ukoo ule ule kabisa. Yani wale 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 wale.
Kama kina Sanga ndivyo walivyo hivyo na huyu. Kwao ni mshiriki kama kina Sanga, ni wasumbufu kama kina Sanga, ni wachawi kama kina Sanga. Alafu kanisani sasa. Asa nimeokoka, nimekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipi? Mbona wanakufananisha na wachifu wa kina Sanga? Sijui kama mpendwa wangu na wewe uko kwenye hayo. Sijui. Nimetumia kabila langu kama mfano. Sijui mimi nikienda mahali wananikataga kwamba mimi ni Sanga, nakataa, wanakataga. Wanakataa. Sasa sielewi kwa nini wanakataa. Kwani mimi sifanana na kina Sanga? Eti mpendo wangu. Oh, wanakataa. Nikamwambia mimi ni Sanga, nasema hapana, wewe sio Mkinga. Mimi jamani ni Mkinga. Sema hapana. Haufanani nao. Sio kweli. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ndani ya wokovu ipo nguvu. Ndani ya agano la wokovu ipo nguvu ya kuokoa familia na ukoo baada ya kujitoa kwenye mifumo ya miungu. Ipo nguvu. Ile nguvu inatenda kazi sawasawa na nafasi unayoipa. Kadiri unapoipa nafasi wokovu na kuchukia upande wa pili, unaipa nafasi kustawi. Darasa ukukulia wokovu. Ile baraka ya Mungu kadiri unaposogea kwenye wokovu na kukua, pote mbali wasahau wewe kama ni wa ukoo wao, pote ambao wakukane kama wewe wa ukoo wao, lakini ndani yako unatakiwa ufanane na Yesu, sio na mjomba. Haleluya. Haleluya. Ikistawi kule ndani imebeba baraka ya familia. Na ndio maana ahadi ya Mungu kwako ni ahadi ya ukoo wako pia, lakini huwezi kuiona mpaka utapoweza kushughulikia ya mambo. Wokovu wenyewe unaweza kujitambulisha, unaweza kukusaidia. Wokovu, ile agano la wokovu kwa mtu linaweza kusema. Unajua kwa nini? Kwa sababu itaanza kukutambulisha mambo yasiyo ya kimungu kwenye maisha yako. Haleluya. Kwamba ili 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 usema unajua sasa hata fulani ameokoka nalo. Inawezekana mmetokea kijiji kimoja, wote mlipokea kwenye miungu mimoja. Kama mmetoka kwenye kijiji kimoja, mlikuwa mnaabudu miungu aina moja, mkaokoka wote, si tabia zitafanana tu? Si mmetoka kwenye chungu kimoja? Sio kweli, ni kweli sio baba mmoja, lakini kuna vitu mmepokea kwenye kijiji, mmepokea mahali hapo, mmebeba. Haleluya. Haleluya. Mungu akusaidie kuvuka hapo, kwa sababu usipovuka hapo adui atakunyanyasa daima. Atakunyanyasa. Atakunyanyasa. Mungu atasema, unajua huyu mtu hakuwa tayari. Asema roho zote ni mali zangu. Kama hivyo roho ya baba ndivyo roho ya mwana, zote ni mali yangu. Roho itendayo dhambi itakufa. Kama natenda dhambi sasa na baba yake, huyu nitamuunganisha kwenye kundi la baba yake. Sio ndo tafsiri yake? Ule mstari wa 19 sema kwa nini wana wa Israeli wanasema kwa nini mwana asichukue uovu wa baba yake? Mungu hayuko sawa. Sema hapana, nyinyi ndio hamko sawa. Kama atatenda dhambi, atashika agano langu, atajitenga, atakufa kwa sababu ya dhambi ya baba yake. Kwa hiyo mtu akafa akaadhibiwa na Mungu kwa sababu ya dhambi za wazazi wake walizotenda, sio yeye. Sio yeye. Haleluya. Haleluya. Ngoja nijaribu namna hii, nimalizie kwa namna hii. Wokovu unapoingia ndani ya mtu, unatengeneza nafasi ya Mungu ndani ya mtu huyo kwanza, ili kupata nafasi ya kuanzia Mungu hapo kutengeneza. Inaingia, inaanza na mtu. Haianzi na watu, inaanza na mtu. Na ndio maana unaweza ukashangaa kule ndani kuna hamasa isiyo ya kawaida. Unatamani uwe mtakatifu kuliko watu wote duniani. Ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Sio kwamba hakiwezekani, kinawezekana. Kuwa mtakatifu kama malaika inawezekana, sio kwamba haiwezekani, inawezekana. Lakini kwake yeye aaminie, sio kila mmoja.
Ile nafasi inapompa mtu, watu wengi wanajihisi wamekamilika kwa sababu wamepata nafasi ya kusogea na kumsikia Mungu, ya kusogea kwa Mungu na kusema na Mungu, ya kuota ndoto na kuona maono, ya kusikiza na matatizo ya watu wengine. Wanafikiri kama wao hawana, na wao wanayo, lakini Mungu alitengeneza nafasi ya kwanza kwa ajili yao ili aanze na wao kutengeneza pa kuanzia na Mungu ndani ya mtu. Sio kama ndio mtakatifu kuliko watu wote. No, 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 no. Ako kaneema kampata kwa ajili ya kuanza na wewe. Sasa watu wengi wanasahau kwamba wanatakiwa kuwajibika kwa ajili ya maisha yao. Pamoja Mungu anasema nao, pamoja Mungu ameanza na wao, wanatakiwa waanze kuwajibika kwa ajili ya maisha yao. Wao wanafikiri ndio mwisho, wamemaliza kila kitu. Na akipata bahati akakemea na pepo likatoka, yani anasahau kila kitu, anasahau kila kitu, anasahau kila kitu, anasahau kila kitu. Lazima huko ndani uanze kubadilika. Haleluya, haleluya. Na watu wengi wanadumaa kule ndani kwa sababu hakijui kitu. Namna hii. Wanapotaka kuvuta zile baraka za Mungu kwa maombi na kwa nguvu, hazishuki. Mungu anaendelea kuahidi baraka zingine zaidi. Hashushi zile baraka, anaahidi zaidi. Mungu manake kwa lugha hiyo kwamba kama unaona hizo hazitoshi kukuridhisha kwa ajili ya hivyo ulivyo navyo, ngoja nikuongezee baraka zingine. Mnanielewa? Mungu unajua mwaka huu ulipoanza alitangaza baraka kwako. Unafika mwezi wa 5 bado hauna, unaanza kulia Mungu. Unajua Mungu, mimi sielewi maisha haya, si yamevurugika, sina chochote. Mungu ulisema nibariki tena, nasema basi mwanangu sijali, na kuongezea zingine. Nitakubariki namna hii, nitakubariki namna hii, nitakubariki namna hii. Na wewe unaandika kwenye karatasi, Mungu amesema atanibariki namna ile, namna hii, na ina pale na pale na pale. Endelea kusubiri. Unaenda tena, Mungu anasema nitakubariki namna ile, namna ile, namna ile, namna ile. Maana ananiambia kama baraka niliyokuahidi haitoshi, kama baraka niliyokuahidi haitoshi, nimeamua kukuongezea nyingine ili labda utashawishika kuachilia hivyo vifungo vya kwenu, hizo tabia za baba yako, hizo tabia za mama yako, hizo tabia za mjomba wako, hizo tabia za bibi yako, hivyo vifungo ulivyovibeba kule ndani, labda utaachilia. Haleluya. Na maana kwenye ile kitabu cha Isaya 45 anasema mimi sikuwaita bure. Mungu hakukuita kwenye wokovu bure. Alikuita ili akunufaishe. Haleluya. Uwe baraka kwako, uwe baraka na uwe baraka kwa watu wengine. Lakini baada ya wewe kuto kukubali kutoka, kuna vitu tumevikamata. Sasa tumelia ngumu. Yaani hata watumishi waseme na kusema, anajua ananisema mimi. Tena ananijua kama ile dhambi nimwambia sijatoa. Kwa hiyo amekasirika ndani, amekasirika ndani. Utafikiri hizo dhambi akikaa nazo zitaweza kumzalishia hela. Utafikiri unenepa kwa sababu hiyo dhambi aliyojikalisha ndani yake. Anamkasirikia hata mtumishi. Utafikiri hiyo dhambi sasa mtumishi akitoa yeye mtumishi atakuwa milionea. Ni ya kwako, itakuwa mwenyewe. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ukifuga dhambi kama ng'ombe anazaa mauti. Hadhai dhambi tu, anazaa mauti. Dhambi ile ikishachukua mimba ikakomaa inazaa nini? Mauti. Inabebaga mimba na yenyewe. Ikisha tumbo likishajaa ikifikia miezi ya kujifungua. Sasa sijui inajifungua kama wanyama miezi miwili au mwaka mmoja au miezi 9, ila wakati wa kuzaa ni mauti. Haleluya. Haleluya. Na upande wa mimba wanajua kabisa kwamba mimba haifichiki. Sasa hivyo mimba haifichiki. Wakati wa kujifungua hakuna aibu. Hakuna baba mkwe, hakuna nani. Wakati wa kuzaa mauti hakutakuwa na mpendwa au nani. Unajua kweli nimeokoka, lakini kuna mahali nilikosea, nisaidie tu kuomba. Mpendwa wangu, ni wakati wa kuzaa mauti sasa. Ulikanayo kule ndani. Maana Wakristo kwa chenga wanajitahidi kujifanya watakatifu, wanatudhambi wametuficha kule ndani, wanajitahidi sana. Sio wote, lakini baadhi yao. Haleluya. Haleluya. Akishafika kule hospitalini anafikiria Pale nilijikwaga pale sikutengeneza. Kanitieni mtumishi. Tena wanajua watumishi ambao wanaweza kushughulikia haraka. Unaweza kukuta mtu amemwacha mchungaji wa kanisa lake na mchungaji wa kanisa la tatu ambaye hajaienda. Sasa kanitieni fulani, fulani, fulani. Sio Bwana amemsemesha, yeye mwenyewe ameshajikadiria kwamba kwa mimba hii maana imeshakomaa haiwezi kuharibika. Miezi 9 imefika. Lazima mauti zaliwe. Sasa nani anapenda kufa? Nasikia mtumishi kamuita mtumishi, kamuita mtumishi. Akifika, umefika baba, umefika. Umefika. Mimi kuna kosa. Anambia tusalimiane kwanza. Tusalimiane kwanza mpendwa. Hapana, sipole na kuma, hii haina shida. Lakini mimi nimekuita mambo ya kiroho. Sasa anakuwa yeye ndio mhubiri sasa. Unataka nini? Mimi nataka kuniongoza sala toba. Yaani kuna dhambi zingine unajua tulizitenda, zingine kwa unajua ni bahati mbaya tuko duniani. Mpendo wangu. Haleluya. Ukifika wakati wa kujifungua, hauna haja ya kusema unajua, ukaanza kumtazama si napenda nani anihudumie, napenda nani asihudumie. Hata kama ni mtu unaona kabisa inawezekana na idea ya kufungulisha hao, unaambia sasa wakati umefika. Hakuna cha mtoto wala cha nani. Dhambi. Nakumbuka Ibrahimu. Nakumbuka Ibrahimu. Mungu wakati anaingia naye agano la tohara. Mtoto wake ambaye sawa na mjukuu ndiye aliyemtahiri Ibrahimu. Haleluya. Ishmaeli alimtahiri Ibrahimu. Ishmaeli. Babu, nilikuwa nasema babu yake mwenye miaka 16, huyu baba alikuwa na miaka 100. Mtu mwenye miaka 100 na mwenye miaka 16 sio ni nyanya, eh? Hapa hakuna aibu. Mungu akasema hapa hakuna aibu. Wewe tahiri mjukuu, mtoto wako wewe si mjukuu. Na wewe tahiri. Hakuna aibu. Hakuna aibu, hakuna laana. Haleluya. Ni wakati wa kuoga. Na ndio unapofika mahali ukatunza dhambi kule ndani, unasema nitatembea na wokovu, nitatembea na kadhambi. Sikiliza mpendo wangu, ile Ibrania sura ya ngapi ile tuliyokuwa nasoma, ule mstari mwingine Luka, ule mstari wa 4 sikusoma. Kwa nitanisomea. Tena kumalizia na mstari. Unajua kuna watoto. Umefika kata kujifungua, kumbuka na kuna watoto. Ni wakati umefika. Dhambi, mshahara wa dhambi ukifika, ndugu yangu, mpendwa wangu. Na ndio maana hiyo neema aliyoachilia Mungu ndani yako itumie, itumie kwa ajili ya kutoka. Usijionee aibu, usitunze uchafu ndani, usitunze dhambi ndani. Haleluya. Penda kukemewa. Mtu anayependa kukemewa huyu ana akili sana kuliko ambaye hapendi kukemewa. Ambaye hapendi kukemewa ni mjinga. Haleluya. Maana nataka endelee kukosea alipokosea. Soma haraka hapo. Oho. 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 Wokovu unapoingia haudai tu utumishi ndani, unadai Mungu kutembea kwa kiwango fulani. Na ndio maana nasema ndani kuna neema, kuna nafasi Mungu anapata ndani. Hao waliookoka, waliokaa ndani ya wokovu, kuna namna Mungu anaweza kujifunua. Ili kulitazama wokovu wako, sio kwa sababu ya kutunza tu watu wasikuharibie usiende kanisani. Maana wengine wanafikiri kwenda kanisani tu ndio wokovu. No, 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 zaidi ya hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapofika wakati wa kutengeneza, tengeneza. Usianze kutazama mtu. Usianze kutazama mtu. Maana kuna wakati unaweza kusema nitapata mtu wa kunisaidia kama huyu au wengine, unakuta mchungaji ana safari. Alafu unaenda kumchukua mradi mchungaji ambaye moyo wako hujaridhia, imani haiwezi kukata. Haiwezi kupokea. Sema kuja asiendie, wewe unakufa na dhambi zako. Unajifungua mauti yako, unaondoka nayo. Mauti inaendelea kuishi, wewe unaondoka. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Hebu simama. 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 Alafu naomba mwalimu wa praise kama anahitaji wimbo unatakiwa sharp. Sawa? Sio anze kukutafuta.
Neema ya Mungu, neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu.